Nyinyi waandishi wa habari, leo tarehe 19 kukuelezeni juu ya njama za afisi za usajili na matokeo ya kijamii na ZEC ya kupunguza wapiga kura nchini. Kumekuwa na viashiria na taarifa nyingi za uhakika juu ya yale yanayofanywa na mawakala wa msajili wakiwemo masheha kuwanyima wananchi na hasa vijana barua za kwenda kujisajili katika vituo vya afisi hapo wilayani. Vijana wengi walonyimwa kujisajili katika vituo vya afisi hapo wilayani, vijana wengi walonyimwa na wamenyimwa kwa hisia za kisiasa na ubaguzi wa aina nyingine. Matendo haya yanayotokea leo yamekusudiwa kukijengea mazingira ya ushindi Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa mwaka 2020. Mazingira ambayo yanazidi kutokomea kutokana na CCM kushindwa kutoa huduma bora kwa wananchi na kushindwa kulinda maslahi ya Zanzibar. Kwa usiri mkubwa, afisi ya usajili wa matukio ya kijamii wameanza zoezi la utoaji wa vitambulisho vipya kwa wananchi ambao walikwenda kuhakiki taarifa zao na wale wapya ambao hawajawahi kuwa na vitambulisho. Wameanza kutoa vitambulisho hivyo siku ya Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 12 2019 katika wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Njama hizi za kupunguza wapiga kura zinaratibiwa na afisi hii ya matukio ya kijamii zilianzia mbali kabisa, ikiwemo kutowapatia vitambulisho vijana ambao wamefikia umri wa miaka 18 na ambao wametimiza matakwa ya kisheria ya kuwa na kitambulisho cha ZanID, kwa kutumia masheha kutowapatia fomu na kuwapunguza wale waliokuwa na vitambulisho kwa hoja ya kuleta uhakiki na kuvifanyia mabadiliko vitambulisho hivyo. Inaonekana kuwa ni wazi njia zote mbili zilizotumika bado hazijawanufaisha Chama cha Mapinduzi CCM na wala hazitufanisha. Afisi ya usajili wa matukio ya kijamii sasa wameamua kuja na mkakati mpya ambao umelenga kuwapunguza angalau wapiga kura 1000 wanaoaminika wanaunga mkono upinzani katika kila jimbo. Malengo ya mkakati huu ukifanikiwa kwa majimbo 54 ya Zanzibar ya uchaguzi, basi watakuwa wamepunguza wapiga kura karibu 54,000 au zaidi ya hapo. Mkakati huo wa kupunguza wapiga kura umelengwa kufanyika katika hatua tatu zifuatazo. Moja, waliodaiwa eti picha zao au alama za vidole hazikupatikana vizuri wakati wa usajili wa ZanID, ambao katika kila shehia hawapungui wastani wa watu 100 au zaidi. Orodha zao zilipelekwa kwa masheha kama kudanganya watu tu, lakini masheha wamepewa maelekezo kutowatafuta wala kuwafikishia ujumbe wahusika, hasa wale wanaonekanika hawakiungi mkono Chama cha Mapinduzi au wanaodhaniwa kuwa wapinzani. Mbili, hatua ya utolewaji wa ZanID kwa kupanga siku moja tu kwa kila jimbo, huku kituo cha kuchukulia kikiwa ni kimoja tu kwenye wilaya. Mpango ulioanza Micheweni umeanza watu wote kuchukua Micheweni na kwa siku moja na jimbo moja. Hatua ya utolewaji ZanID kwa kupanga siku moja tu kwa kila jimbo, huku kituo cha kuchukulia kikiwa ni kimoja tu kwenye wilaya ambao kina meza tatu tu Za kuwahudumia wanaokwenda kuchukua vitambulisho vyao. Ikiwa kila mwananchi mmoja atahudumiwa kwa dakika moja tu, jambo ambalo kwa uzoefu haliwezekani, basi kwa muda wa kazi kwa siku moja, hata iwe ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni, basi utapata masaa 10 ambayo ukiyagawanya kwa dakika moja utapata wastani wa watu 60 kwa saa moja, na hivyo kwa meza tatu ni watu 180, na hao ukichukua muda wa siku wa saa 10 maana yake ni watu 1800 tu, jimbo likiwa na watu 7,000 ama 8,000. Tukichukulia hili na tukitazama wastani wa majimbo ambayo yamesajiliwa watu kati ya 6,000 ama 7,000 kwa kila jimbo, utaona kwamba ni dhahir maelfu ya wananchi wamepangwa kukoseshwa haki yao ya kupata Zan ID. Hawa ni wale walioaminika ni wapinzani tu, maana CCM wamepelekewa vitambulisho vyao vya Zan ID na masheha majumbani mwao. Kwa taarifa hizo, CCM wako kimya kwa sababu tayari wameshapewa Zan ID kwa kupitia masheha wao wa Chama cha Mapinduzi. Tatu, wakati wa uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambao pia kutafanyika kile kinachoitwa uhakiki wa wapiga kura wa zamani ambao tayari wamo ndani ya daftari. Mkakati hapo ni kuwatumia masheha ambao tayari wamo wameshapewa maagizo ya kuwakataa wapiga kura waliomo katika shehia kwa kudai hawatambui. Mbali ya kuwapunguza wapiga kura wanaoaminika ni wapinzani, kuna mkakati pia wa kupandikiza watu wasioishi katika majimbo husika ili waandikishwe, huku pia waandikishwe katika majimbo yao. Hawa ni wapiga kura wanaoandikishwa kwa kupiga kura zaidi ya mara moja katika kila chaguzi, jambo ambalo limeripotiwa katika ripoti za waangalizi wa uchaguzi wa ndani na wa kimataifa katika chaguzi zilizopita. Mfano, ripoti ya waangalizi wa Jumuiya ya Madola the Commonwealth ya mwaka 2000 na 2005, ripoti ya waangalizi wa shirika la IFES ya mwaka 2000, ripoti ya waangalizi ya taasisi ya National Democratic Institute NDI ya mwaka 2005 na ripoti ya waangalizi wa Umoja wa Ulaya EU ya mwaka 2015. Ni kawaida kila tunapokwenda kwenye uandikishaji wa wapiga kura, Tume ya Uchaguzi hutoa matarajio projections ya idadi ya wapiga kura wanaokadiriwa kujiandikisha kutokana na idadi ya watu iliyofanyiwa hesabu kulingana na kiwango cha ukuaji wa watu kulingana na matokeo ya sensa iliyopita. Sensa ya mwisho iliyofanyika nchini ni mwaka 2012. Tume ya Uchaguzi ZEC wakati ilipotangaza kuwa uandikishaji utafanyika muda mfupi ujao kuanzia tarehe 18 Januari 2019, kwa vile takwimu za sensa za mwaka 2012 zipo na sio siri, na kwa vile kiasi cha ongezeko la watu wa Zanzibar kama nchi na kwa mikoa ya wilaya inajulikana, sisi ACT Wazalendo tumeshafanya mahesabu hayo. Tunaishauri ZEC katika kuleta utengamano itoe matarajio hayo. Hitimisho. CCM inatapatapa kwa kutumia taasisi hizi za nchi ambazo kikatiba, kisheria na kimaadili zinapaswa kuwa huru, wakidhani kuwa kufanya hivyo wataokoka na kishindo cha kushindwa kwa mara nyingine tena kwa fedheha na aibu kama walivyoshindwa mwaka 2015. Wao wenyewe wanajua kama utafiti uliofanywa na dola uliodhihirishwa kuwa Wazanzibari hawaungi mkono. Tunajua tokea mshauri mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad alipoyaweka bayana mambo yote, wameingiwa na kiwewe.
Sisi ujumbe wetu ni ule ule uliosomeka, uliosema kiongozi wetu, inatosha sasa basi. Jiografia ya Tumbe wanaweza kupewa watu kwa siku moja, tena wanakwenda kupewa wilayani. Kila mtu kakondwa kwa shida zilizoingizwa na CCM katika nchi, ana uwezo ajira, hana ajira, ana uwezo wa kupata nauli, atakwenda vipi? Halafu hapo hapo unatangaza tarehe Januari, unawapa tume ZEC itatoa vitambulisho kupiga kura. Yaani hawa waliokosa huku, basi wewe unakimbilia huku kutoa vitambulisho. Hilo haliwezekani. Sasa basi haliwezekani katika macho ya kijamii. Hatuoni aibu sisi Wazanzibari siku zote kufanyiana fujo za namna hii? Tuna utu wa kiasi gani? Kulikuwa kuna tabu gani hawa watu wa vitambulisho kuwapa watu kwenye majimbo kwenda kuwafuata? Wakawapa kama walivyokwenda kuandikisha, na wakawapa muda watu wa kuanza kuchukua vitambulisho vyao. Isipokuwa kuna njama za kukibeba chama cha ni sasa na kutia maji kwenye pakacha Chama cha Mapinduzi katika nchi hii. Hivyo vyote vinapelekwa Kisiwandui. Hivyo vyote vya watu ambao hawakwenda kuchukua, tunaamini watavipeleka Kisiwandui vikaweza kutumiwa katika misingi mingine kabisa. Why wasumbue watu? Kwa nini wasumbue watu wasiweze kupata vitambulisho vyao? Kwa nini wasumbue?
Na hiyo anajua ni Disemba pia. Watu wanasafiri.
Kabisa ni hali ni matatizo ya kutaka kuendeleza ule ule mizozo ya kiuchaguzi, mizozo haba ndo mitambo aliyokwenda kuifunga Dr. Bashiru ndo hii sasa kazi yake, lakini itatoka fuse yote.